Ngorika, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wamelalamika kuhusu kile wanachotaja kama utoaji wa huduma duni katika hospitali ndogo ya Ngorika. Haya yanajiri juma moja tu baada ya mwanamke mmoja kujifungua nje ya lango la hospitali hiyo majira ya usiku baada ya kukosa kuhudumiwa na madaktari waliokuwa zamu usiku huo.
Huku wakitaka serikali ya kaunti ya Nyandarua kuangazia swala hili la huduma duni hospitalini Ngorika, wakazi hawa wamesema kwamba licha kulalamika kwa muda mrefu kwa viongozi husika, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na hivyo kuacha wakihangaika kutafuta huduma za matibabu.
Kuna vitu ambavyo vinahitajika katika hiyo hospitali na havipo. Kwanza maternity ya hapa kuna challenge nyingi, wamama wanakuja wanajifungua na sana sana huwa wanapata challenge kwa sababu saa zingine hawapati wauguzi, na pia kuna jambo ambalo linakera ambao wanaishi hapa, wakaji hapa kwetu. Kuna negligence ya hali ya juu sana, na wale viongozi ambao wameteuliwa katika hii kazi sana sana huwa saa zingine hata masaa ya kazi ukija huwapati.
Wanadai kwamba ni nadra sana kwa mgonjwa aliyetibiwa kupata dawa muhimu katika hospitali hiyo, na hivyo wengi wakilazimika kununua katika maduka ya kibinafsi, kinyume na hakikisho la Gavana Kiarie Badilisha ya kuwa kuna dawa za kutosha katika vituo vyote vya afya vya umma Nyandarua.
Shida tena sana. Kwanza sisi tukikuja kudungwa family planning, unaenda unakuja ati hebu toka, ati wanaenda lunch. Lunch ni masaa 2. Ukienda kuenda kliniki ya mtoto uko na mimba, ati watoke waende masaa 2 ndio wanarudi. Kama uko na shida, uko na uchungu, unashikwa na uchungu hapo, unazalia hapa kwa hospitali, hapa kwa barabara. Hiyo ni nini?
Imekuwa ikitusumbua sana juu ukikuja hapa kama umekuja kutibiwa aidha matibabu kidogo kidogo, huwezi saidikia hapa, labda uende ukatafute usaidizi kwingine.
Akithibitisha kisa hicho cha mwanamke kujifungua nje ya lango la hospitali hiyo, mkurugenzi wa huduma za afya kaunti ya Nyandarua Daktari Boniface Gachara amesema kwamba mwanamke huyo alichelewa kufika hospitalini hivyo kusababisha kujifungua langoni.
Yes, it was, we call it under MPDSR, we call it delay at the community level. So that was actually what happened. There are various delays in, according to maternal perinatal death surveillance and response. One.
Hata hivyo, ameahidi kuhakikisha huduma za afya zitaimarishwa katika hospitali hiyo. Nikiripotia TV47 kutoka Ngorika, kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Asante sana Laban Muhinda kwa